Nasikia? Hakuna kupokea embargo financier, hautapata franka. Hata watu wanakupatia promesse, nani akutumie? Ukapata za mingi, alikuaidia $200, anakia kutumia $20. Hata mkazi unasinye contrat ya $1500, lakini hizo unaona ni $300 na zinakuya zimekuliwa na madeni zote. Kuuzisha uzishe. Fiancé hakuna, kuna watu wa kujitia tia wao peke. Wewe ndio unaanza ita. Lakini eske uonake, lakini haonake kama na mimi nastahili. Basi mwiko mkifungo kia Yeriko hawezi kuwa pale. Nifuate mzuri hapa. Wale wanaenda msafari ya Injili. Haleluya. Ima siku tukatuma ba missionnaire ba mingi fasi za mingi. Ba Moiza biko hapa biko mahubiri. Haleluya. Safari ya Injili. Bwana asifiwe. Wale na msafari ya Injili. Wanaenda kufanya mkutano. Wanafanya mkutano na kuhubiri. Sasa sisi ni kanisa ya ba travailleur. Sema Yeriko. Unafungula kanisa watu wake anablokia sadaka za watu. Bwanako iko na franka haizi kupatia na mafuta mpaka unajidebrouiller muyomba yako ndio anatuma mafuta kujipakala. Kwa watu iko mbunyumba lakini chakula inatokaka njoo kwabo kila siku na garanti juu ya nini? Mfalme wa Yeriko amekataa. Tia mkono juu. Sema kila mfalme wa Yeriko. Usiombe na state, unihurumia ya tuombe vya vile. Kila mfalme haiko vya mfalme wa Yeriko. Hapana ile makucha ya TikTok ile. Sema kila mfalme wa Yeriko. Niongee bia mfalme wa Goma. Mwenye anasema mie siwezi fanya mariage. Ase mie siwezi pata kazi. Ase mie siwezi kuwa na shope kabambi. Leo Mungu amekutia mikononi mwangu. Je te taille en pièces. Kata kata wafalme wa Yeriko. Kwa jina la Yesu. Naenda mbio sana ndabidetaye asubuhi. Mfalme wa tatu ambaye tutatake leo ni mfalme Ahabu na bibi yake la reine Jezabel. Bamingi bakabia Jezabel banaya ni mtu yuko sexy. Haleluya. Bamingi banaya kama kuvala bamingi Haleluya. Kuko kuvala sexy juu ya kifukutu ya mingi. Kuna mwingine anasikia mafier puisque mtu kabarikiwa lazima aoneshe bi Mungu alikupatia. Ushaona mtu anauza gari kisha anaiachia mlupango sana tembea naye. Sasa na Mungu anapoangalisha sura yako inapaswa kuwa sexy na ngara. Ndio maana unatia kile mapudre kwa masura juu yani unatia pale. Haleluya. C'est-à-dire esprit ya Jezabel mingi wanajua ni dada mwana anazukia mkanisa anavala minijipe kwa anadingula senjo Jezabel hapana. Jezabel haiko ile fimu anaongea na pasteur na iko anarembua sasa yule atangusha pasteur. Basi pasteur ni kifafa basi. Maana pasteur ndio hizi mwangusha yeye peke. Alors watu mingi wanaonea bafia watu mkanisa bama watu wanaona tu kama bafia bana ngara ndio ba shetani make bafia bambaya ndio ba malaika. Watu mingi wanajua mkanisa kama ba jeune ndio ba bandime ba papani watu biko sérieux. Ba mingi wanajua sia ba mama wanavala vitambala na bikwembe ya mrefu iko sana ni ba mamkulata. Bana kama libo fie bwe bonangara bana pepula kama macho sababu fie ba TikTok. Jezabel ni nani? Nifuate hapa vizuri. Jezabel ni jeya wa mwanamke ambaye anapiganishaka tu ba homme de Dieu, ba femme de Dieu, watu iko na upako. Ndio maana kwenu sio ulianza kuomba komba ile ingiaka. Ndio maana Jezabel aliinukia Eliya. Ni ba esprit hazipendeki sikia vya maombi mwa nyumba. Utusumbue na maombi zenu. Ukaona vya vile vinakuingia kwa maisha sasa ni mademo zinaitwa esprit de Jezabel. Eliya ndakukata kichwa. Hatutaki tusikie tena ile kichwa inaomba. Esprit de Jezabel. Ni esprit ambazo zikaingilia bwanako, mnaongea bwanako. Esprit ya Jezabel ikamuingilia. Meme mtoto mwalizala anezi mbebesha mimba. Esprit ya Jezabel ikaingia mu nyumba na mtu wa kazi hata ni ya buchafu. Kuna wamama wapende bafie ba propre kunyumba seme hii inaweza mvute bwanangu. Meme hata ya buchafu biharibike namna gani leta tu. Parce ni esprit ya Jezabel inaharibishaka watu. Esprit ya Jezabel ni esprit kwa naongelea hapa ambayo inakombataka maombi na majeni, unaanza kuogopa kujene. Unaanza kuogopa jene, sasa jene itanigondesha ni japo utagonda juu ya susi. Fiancé yako anakutumia message aseme usinisemeshe tena. Usinisemeshake tena. Nifanya nini lakini Alexi? Mimi nakwambia mimi najua vyote. Ya wapi sasa? Anakuacha mkipelekesi. Unaanza shinda kwa maana esprit ya Jezabel imemkamata kusudi usiombe. C'est-à-dire kama ulikuwa na courage, Unasikia courage inatoka. Ni esprit ya Jezabel ile. Tia mkono juu. Sema kile esprit ya Jezabel ambayo inafunga bwanangu, ambayo inanifunga. Kama hiyo hiyo. Acha niachie pale. Sitaendelesha basi. Ndabachia hiyo nyipeke mjidebrouiller. Sema kile esprit ya Jezabel ambayo inaniletea habari za mbaya magharibi, intimidation, au nom de Jésus-Christ, naifunga na kuichoma kwa moto wa Bwana. Kwa jina la Yesu. Kila mtumishi wa Mungu mwalishaacha kuhubiri na alikuwa anahubiri yake ni esprit ya Jezabel mwingiliaka. Iliambia Eliya, sikutaki nikusikie, ndakukata kichwa. Eliya mbangu. Ni esprit na imbiaka mtu weye. Kama ni bibi ya pasteur, ndio naigilia. Ina bibi ya pasteur anasumbua bwanake, nitafutie na misi pere, mpaka pasteur anakimbia kanisa anaanza kudebrouiller. Ikafunga mwanamke mjakazi. Haleluya. Mwanamke anaweza toka mnyumba juu bwanake alishindwa kumbeba msalo tu samedi. Inakrea kama esprit ya materialisme, yani von esprit ya comparaison. Ndio unakutana mwanamke kama ufanye hivi na mimi sitaitika. Kama ufanye hivi, kama ni bwana anakuwa na esprit ya bwizi ya kukula vitu ya watu na atalipa, kisha bibi anaanza kuzusha mabijuza. Niko naongea Ahabu akasema hii shamba ya Naboti mnipatie hayo. Esprit ya tamaa, esprit ya Jezabel inaletaka esprit ya tamaa sana kwa maisha ya mtu. Kuna mahitaji na tamaa. Uko na iPhone 15, 13, 12, hata ya 9. iPhone zote ni saba na shanja kanjo macho. Kama una information. Meme iPhone, meme X Pro. Ile iPhone 11, 12 nakwambia mpaka 20 zote ni moja, kamera ni moja, basi kudanganya. Wanashanja kanjo macho juu ya kuwajere na capacité ya memoire tu. Application ni motion na wanaongeza ingine. Mimi nakwambia njoo hii. Photo ya iPhone 16. Akosi video sava. Photo ya iPhone 16 na 12 na 11 inafanana. Usijue wewe. Shina kwambia. Esprit ya Jezabel na krea kama tamaa. Na bote anasema patie shamba kisha na bote anataka kupatia hayo. Mwambie na le Seigneur. Maisha ni etape. Sema maisha ni etape. Kama uelewe etape utatoka meno. Waizuza lete na uyapana doti. Mwanzo uza lete siko fu lakini. Unauza lete. Unaanza fiançailles lundi mnaanza ongea ndazala watoto watano, mtoto wa kwanza atakuwa Shipro, mwingine atakuwa Shiprine. Mon frère, anza ongea gisi mbuzi zitaenda kwanza kufamia. Usivuke maetape. Ungali usisikie mbaya ni shwako. Ungali ku techno. Unaanza waza iPhone 18 tutatoka meno hapa. Hauna hata imani ya kutoka kwa Infinix Camon Pro kama nini sikumbuki. Si akatala miujiza iko. Lakini hayo kwa shindo kulipa chambrette ya $20. Haleluya. Kuna imani na folie vinatafanana. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Yaani haiko kila mtu, wewe uko mwenye haki wazi. Mwenye mwizi anaishi juu ya bunduki yake. Baraka anaishi juu ya migulu yake. Mlozi anaishi juu ya bulozi yake. Kama unataka kutumikisha imani, hakikisha uko mwenye haki. Na ni mwenye haki leo. Yesu amekufanya mwenye haki. Unaweza kuwa mwenye haki juu useme bongo, kwa mwenye haki juu ulipokea kama mwenye aseme bongo. Nani aseme amina? Esprit ya Jezabel, reine Jezabel anamenesa kabatu na mauti. Eskombazi na kulamukiaka mpaka kuna démissionner mimi natoka mkorali. Sio nadhania sio nakomesha president wa korali, kumbe njoo occasion walikuwa wanatafuta kwa batakuia. Yaani siku utasikia vya protocole, niko naongoza protocole banisikie mimi na viachango. Shetani kwa anakuina anatafuta mwai mzuri ya kuniga. Esprit ya Jezabel yule nayo tuikimbiza. Ni esprit zinakulaba tu droit zabu. Uko na fiancé yako mnaenda naye ku restaurant, kwenda koyolo na machia mwenzako, anamlomba numero ya telefone. Na anamtumia message inconnu. Na hii masiku basha changer banaanza tumia njoo nabii. Mimi sikujue jina lako. Nilikuwa kumlima quelque part, mlima makerubi. Nimeoneshewa huko na fiancé jina lake ni Anthony Mkwambulo. Mimi sikujua, nishakuona sasa hapana. Uko na Mungu kweli. Ile bi unatengia ndani, mimi naona unagonjwa bwaki. Mimi sikujua tano usiniite. No. Ule haiko mtu hata ni shetani mzima ule. Mungu aliniambia ukapima tu.
Jua ni kama unapenda prophecy. Asubuhi unashtuka fiancé anakuambia bwana, basi taweza. Jua nini unakataa sitaki bwana. Mungu asante kwa kuwa unanipenda. Unanipenda, unaniepusha. Mungu wa wapi alikupenda? Acha nikuvunje moyo. Mungu hawezi kunyang'anya fiancé na atakupatia mwingine. Mungu hawezi kutosha Misri na hakuna Kanani atakupatia. Usipime hata kutoka nyumba na wewe kwa matako utazaraulika. Fanya hivi, niko nakwambia niangalie na macho ya mwalimu. Usikuwa nakatala wa fiancé naona mwingine utazaraulika. Sina kupatia conseil. Huwa niangalia balance mikono. Hatuko na fiancé ya makali haipanake au na ingine. Joueur atoke mstade na kuna remplacer. Conseil gratuit. Acho, mwambie angalia hapa na ile tekno yako ya Infinix, mwambie niangalie huko mbele. Tia mkono juu. Sema ongea mwalimu. Mimi nataka kama hivyo nyumba. Unataenda wapi? Kwenu kitanda basha kilunguza. Mimi nataka toka. Unaenda wapi? Israeli walitokaka kana Egypt ya kwenda. Mwambie mwenzako sasa unatoka Egypt unataenda Kanani wapi? Ushakuwa na nchi Mungu alikwambia utaenda. Mwambie kwa njoo Abrahamu asenda tu kwa Mungu atakupeleka. Ambia mwenzako banana na ule Bosco. Akose kama ni bia zambi. Haleluya. Wewe ndio unaokoka, bwana wako aokoke. Hata bwana wako anakunywa msembro yake basi sulionaka. Basi alikuwa anakufichika. Suliendako na kama anakula kadopele. Basi alijifichikaka. No, hakujifichikaka. Uliyo wewe kuko na bwanako na yuko fiancé makuwa na kusa telefoni yake. Telefoni yake ilikuwa kwa miba na michongomo. Jua ni alikuwa anakatalia na yeye bibi inakuwa ndani. Sasa mko mnachumbiana uko unaulizana sikia mimi kwa telefoni yako na mimi naweza kwa yako. Kila mtu analala na telefoni ya mwenzake ni semeni. Ndio test ya kwanza. Wangapi iko d'accord? Bibi yako analala na telefoni yako ni semeni na wewe yako ni semeni. Wewe. Unajua mko na magonjwa ya matifoide za mingi. Hizi wesezi shalo watu wanaanza enda mtoilette na matelefoni. Juu watu basikamate telefoni. Tukasema sasa hizi malaika wa ufunue matelefoni baziprojete hapa. Shiba watu watakimbia. Mani numero zinayala mule banaandika Mtirigongo, zingine M23, zingine Mwizi, zingine FARDC, zingine Chilombo, Garage, zingine Kamio. Zingine zinala mule Mukungubila, mwingine Mamloko. Jambo Mamloko. Mamloko wa baze ni nani yule? Ndio. Mungu anatia watu nje sasa unatia mail libre. Hiyo maikuter zishauziwa wenyewe juu ya nini? Wade. Ongeza mwalimu, eh? Wade. Wadeni. Ushaona pele zinaongea ndio mtu alete tu. Na mwingine ashakodea tutoto twake tukiwa tunasikia saa ikalita banaandika pale papa njoo huyu. Hello. Andika tu clairement. Mtu mzima anasema mama moya paix à son foyer. Olia useme paix à son âme. Aliambia bwanake. Unaona tuko tunapitia. Si huyu mwenye kuita ni nani mwana asita kuzia nywele. Sijua kuniuzia nywele ndio maana huyu ananiuzia nywele juu ya utukufu wako. Entretien anamwambia unakufa nini? Huko unashinda kupata rasio, mwenzako ananipatia, sisi tunakula bishie pale. Wewe utatosha mtu meno. Tia mkono juu. Sema kile esprit ya Jezabel ishainuka mfuai yangu itoke. Ni esprit na randa kama mwanamke uko capable na kurandra uko capable. Ni esprit na randa kama mwanamke mama kali anazishona bwanake 21 mpaka lobe. Na naanza piga miguu chini kuonesha kama niko mshikalangwa na kuonesha kama Bunande haitokaka, niko mtoto wa Kasee, niko mtoto wa Mukungubila, niko ndakuonesha fia na mwaka. Ni huyu mwana semaka Rama yanda manza ikea, ni ule dada mwana kwa Yesu mimi naishiwa. Si wenyewe niko naambia, wenyewe niko naambia, wenyewe niko naambia. Niangalie. One yanamuka ina boka ina shinye Elia. Elia mwana shusha moto mbinguni na mwambia ndakuua leo Elia. Esprit ya Jezabel kabana bwanako hawezi lala mwa ile nyumba. Licho moya 5. Shafu hata ni huyo hapo. Una uko nataka huyo kidogo pua lisikio inaenda. Unataka tala kidogo na kumwangia maji ya moto. Hata onjo kutoka. Jamais kutoka. Ndavumilia au hayakuwa esprit ya Jezabel kaingia bwanako.
Ikiangalia fiancé yako utashangala. Ule rafiki yako tu mnatembea naye anageuka hai. Na unashtuka dimanche balilunga na mlikuwa naye samedi. Esprit ya Jezabel itakimbia leo. Inabloka kama revenu zote. Elia akaanza kosa chakula. Esprit ya Jezabel inapusaka mtu kuatake Mungu. Elia akaanza sema nini? Uniue. Uniue. Esprit ya Jezabel akufuatilia bayere wako kama iko na esprit ya Jezabel, atakuwa anakupandishia bei kila siku. Hata kaleso ya mtoto wako kaanguka anasema kama mlikia mwamvute. Uchafu yako tu ndio inajulikana na muwese nenda angalia sema watoto yako ndio walikula maragi juzi ndio ndio waliambia hapa. Tangi ni mtu anakukosesha amani, esprit ya Jezabel inakosesha mtu amani mpaka anasema eh bwana mimi naacha. Ukauma mwanamke yuko possédé esprit ya Jezabel au bwana uko esprit ya Jezabel. Je te dis la vérité, mwezi maliza simu na mkamaliza simu ni ile simu utakuwa na dore 29. Na utakuwa na tension munane. Akapata kazi ndio siseme. Ile kazi yenyewe inakuwa jaribu. Kama kwa bafie 20 mwa veni anajua mo 8. Juu ya nini? Franga ndio zinamuonesha gisi inakuwaka. Umaskini franga zishanjake mtu zinasaidia kama mtu kujulikana gisi iko. Yaani mchoyo franga zinaonyesha mchoyo yake na mwana panaka sana farikiwa ndio tunajua. Tia mkono hivi juu. Sema kila esprit ya Jezabel kwa travailler akili ya fiancé yangu. Na mie initoke. Sema we makali ya Jezabeli toka ndani mwangu. Ona kisu kwa makali unapiga mavere chini. Esprit ya Jezabel ndio inakusukuma kambia kwa telefoni. Nywele zenu za kama ni aesthetic kama ni mafiere. Adolphe. Mapendano wenye niko naongea na mapendano, mapendano, mtoto wa mapendo, mapendo kama mapendo za mkanisa. Unachama babangu nyoma mapendo ya mkanisa. Wenye niko nasema ushone, ushoneshewe, ushoneke, usiniitake. Nimesikia mmeanzana na ile nani yako. Mimi siko wa ile manivo. Nivo zako ni ile hii. Uko na chamba watu Mungu alimbaki. Susikie sasa. Ish. Chérie, comment ça va? Qu'est-ce qui ne va pas? Usinisherule. Regret yangu maisha kutana mtu sawa yeye. Mimi ndio naambia. Unainge mwanalize, unaweza analize. Hapo. Nani huyo? Akose numero da chérie bali pirate numero yako. Bali pirate mie huyo live. Unasema iko sana kisukumizi. Na ninamuona asubuhi. Jezabel kwa tumika kile. Jezabel ashabana kinywa bibi yako. Ndio sasa tunafanya deliverance hapa demo na nyangula mtapa mpaka kule. Esprit likabana bwana yako ataanza kucontrôler na ration nyama ngapi zinabakia mchungu. Mapasteri yako manageuka bwana yako, wale mapasteri yako, wale bwana yako. Kila mtu atafika kunyuma na beau-frère yako. Esprit ya Jezabel inakusukumaka kutosha tosha maneno n'importe comment. Uko cheza na Elia we. Unaona Elia watu ashaua na moto, moto shuka choma. Esprit ya Jezabel mimi sihangaiki. Kama esprit ya Jezabel inakufunga unaweza lala mnyumba meme demo au utaomba. Utakuwa unakuazika na telefoni, ukaenda mshamba unakuazika na lipua yako. Elle te pousse à oublier ce que Dieu a fait avec toi. Esprit ya Jezabel inatumaka unasahau vyote Mungu ashafanya. Atoke kule Mungu ananima garanti, Mungu ananima Bwana njoo nini? Elia akasahau. Shito tunasema est-ce que huyu mtu akwake na reconnaissance kwa Bwana? Unakisusha sirika hapa. Depuis mimi naomba si ona clair. Wawe na clair kweli. Shikaze basi uende kwa shetani kuonesha clair. Esprit ya Jezabel ikatuma Elia anasahau kama Mungu anakuwaka, kama Mungu alishusha moto, kama Mungu alishusha mvula. Esprit ya Jezabel inakusababishaka kusahau mema ya Bwana. Unasoma deliverance washakupatia kwa Mungu. Unaanza sema sema ovyo ovyo. Tunaenda kwa mfalme wa mwisho tuombe, le roi Saul. Esprit ya roi Saul. Sasa ile bale watu walikufaka wakwenda mbinguni, Jezabel akwenda mbinguni. Esprit yake iko inatumika. Farao kwenda mbinguni, esprit yake inatumika. Roi Saul ni roi mbaya mbaya na kombataka ba David. Ba David ni katu ni batu Mungu anapatia promesse, anatabariki bangali ba jeune. Bani kwa ba jeune chrétien, ba jeune entrepreneur. Komba zinaituka bale ba ancien bana combattre. Haleluya. Ni hapa tu. Mimi nashangaa kuona hizi jazo mardi, unaanza tabiri nyingine mardi. Fasi nyingine inane bale bakoboi batakubleire. Anakubleira. Ulize wenzenu wana bibi kwa hapo. Sha.
Atatabiri hapa. Unasikia? Papa ale hawezi kuitikia hivi. Ile kipe ile ya wajakazi ya zamani hawezi kuitikia hivi yake anataka. Ekalishwa pale unatapiga na pendo bana kunyanga. Leta hapa. Taleta machanganyiko. Ishi. Hawa wote biko na tabiri tabiri hapa. Si mimi ni mafungula tu. Bakoboy acha tu. Kulikuwa pachaka kwa hata kutabira kwa kule nyuma. Kisha mimi ndio kisha maneno nikokota kwa madhabahu. Kuya hapa unaingiza machanganyiko. Machanganyiko gani baba? Ona mwiko anasema vile. Mimi peke ni mkutani kwa nakula mizingi. Hapana miziki, mizingo. Mwingine shani fimia kanifimia kwa madhabahu hapa. Mimi nakufa nini? Unaacha watu kuvala mba. Yeye peke anavala sengle. Kwanza na sengle ya kifua chake ilikuwa wazi kwa nishirita hayo hapa. Mimi kwa nikokota mchungaji unaleta machafu. Machafuko gani baba? Jua naona mtu mwingine anapiga pendo kama wewe ndio biko anapigia pendo, biko anapigia Mungu pendo. Nikaanza fundisha. Pea sonami. Mtu anikala kule mtoto wake ananyesha, mwingine anataja Mungu wakati uko mchakazo ndio Mungu aleta utumike. Mungu anaweza kamata hata mtu anatoka mnganda ile asubuhi. Mungu anampatia ujumbe. Sikiliza, my baba anaweza kuletea hata envelope yako ya baraka. Narudia hivi. Tuma koli yako kutoka Kinshasa nafika kwa aeroport. Unanielewa? Unasikia? Wanakosa watu, wanakutana juu kakara iko pale. Sibali zimpatia yake. Utakatala juu kakara ndio anaileta. Kuna wakati Mungu anapatia bakakara hata message wanakuletea. Unasikia? Nielewe mzuri. Mimi hapa niko hapa. Hata kama bakaniambia ni oro yangu hii. Ni mwana ileta ni dama. Unaona dama? Basi niko na problem na dama, niko na problem analeta. Unisikie ile langage ile. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaweza hata mtu mchafu akubariki. Elia alibarikiwa na kunguru. Kuna wakati Mungu anaweza ruhusu Farao apatie Joseph kazi. Joseph alikuwa ule Farao alikuwa protestant basi. Haleluya. Kuna wakati hata mpagani anaweza kuwa patron wako. Usikatale. Useme hapana, niko na besoin tu mataniangaje ni apotre matandiko. Sasa ongeza swali. Eske unaweza ruhusu na mtu aliye na mpagani? Huko kategori mbili ya wapagani. Kuna mpagani mwenye haya okokaka, unaweza olewa na ule. Anaweza okokea kwako. Msione na mpagani aliokokaka akaanguka, usipime. Olewa na mpagani mwenye hayue Mungu. Wenye utamuonesha Mungu, utamuonesha kanisa. Ndio wale wapagani wanapatia bibi yao hata dime, wende toka kanisa. Mama wende kanisani, wende ule haiko mpagani ule. Ule ni mtumishi mkubwa ule. Atekwa kunywa shimboki, na iko kunywa mandale, mimi anakuachia hewa kwa Mungu, haiko mpagani. Mpagani ni ile shetani yenye haipendezi hata muombe mnyumba na watumishi wasifike na Biblia na sadaka zikupatia. Ile ya makanisa ishako isatanisi. Uko kuna bwana mwenye anapiga au kanisa banezi kuzuia kwenda kanisa kama kanisa wanakufundisha mbaya. Unasikia? Kama ni kanisa ambako unaenda haribikia. Haleluya. Haleluya. Mimi ukasikia bwanako au bibi yako kwa kuelekea juu ya kanisa, ashagusa madawa na una habari. Sisi pina mkusa anakufa nini? Unamfanya nini? Mtu anayesema hivi depu unaenda kanisa njoo akose kama uko mwa ile distraction bana mke enda kanisa 9h banarudia 21h au nom de l'église. Shona kiosha lewa. Wewe kisa kibisa mpipa bari wewe Jacob automatiquement ndo kataza kwenda kwa ile kanisa. Maana kule kanisa ndio wanafundisha bulevi. Ulikuwa urumbataki. Unaanza bakia ku telefoni. Hata nyinyi baombaji na nyinyi. Unatoka kwa kanisa tushaomba tushafunga. Tunaanza tena manyumba kwa ngeongo huko naomba watu kani usiku ma 3h. Wewe ni kitanda urumbate bwana ukachana sunga sunga na watu na matelefoni. Maombi ni mkanisa na maombi ya mrefu, kunyumba ni kukula chakula na kuingia mkitanda na kusukula mishipa na minofu na kukula nyama. Unapumzika kisha desert ndio mwanze maombi. Unakaa kwa telefoni pale, we acha ile. Hata fiancé za kuongea mingi zinakufaa mbio. Unamaliza maneno yote. Unangona pana madetail ya maisha yako. Attention. Hello. Jambo, ukulishazala watoto mnani. Bwana haya kwambia baba, kisha unaanza totola. Niko na watoto mnani mwana kwako nama alikutuma. Sawa? Haiko kila verite ndio wanasemaka selo mapagani. Mtu ayekuuliza wewe peke. Niko hapa bwana wa kwanza ni Joana niko na Teresa, wa pili na Vinakuona? Sikia sema sikufundishake hapo. Au kisi yako vilikufako. Unasema mingi sana. Mimi nilikuwa kana bwana moya alikuwa ananipatia franka 5000 par hapo mako ni muhonga muhongelewezi, hongelewezi. Sitakuweza da mimi naanza maisha leo. Unajitapa sana. Nyamanza mdomo mamangu. Kuna vingine mtakia semea mnyumba sawa na kuletea ile toto kunyuma njoo bwana naona. Bwana akakupresente bake njoo hapa na umpresente bako. Umekaa kupresente usitike zako. Hapana sema sema na kabila lako, hakuna wanakuuliza unawashiba reka. Angalisho sasa tule mtu yuko na resouvenir ambaye anabareka hata kuitikia. Unashiba nani? Nama alikutuma bunande akacha ya kuuliza uko munande. Mtu anaweza kuwa kamba leni japo haiko atai. Haiko kila masoka nyo murega. Tuko mdunia ya leo mhutu jina yake anaitwa Ilunga. Na Ilunga anaitwa Munyerenkana. Sasa kufe kufe na majina, kwa majina hii masiku unatia jina n'importe qui. Sema kila ujinga ndani mwangu itoke. Est-ce que mtu anaweza fichika vérité? Usifichikake vérité, lakini uso il faut useme vérité saa inastahili. Niko naonesha influence ya Jezabel inaweza kuingiza maerero unaanza ropoka. Usinishikie mbaya. Unajua kama kwenu, unajua kama fiancé yako ni mtu wa mafiere, alikukutanaka kwa petit frère yako. Unaona? Kwa feti yako hata passable. Kisha uenda muonesha kwenu. Ile nyumba ya kuingia hivi sasa vile unaingia mulubunga. Kuko watu biko vile biko na esprit tu ya viwa kama siwezi leo mjamaa kwenye hawezi waweza kulipia tabi maternité kama sina kazi. Kuko watu biko vile. Niko napenda uombe. Apre kukupenda wanaenda uliza na kwenu na ndugu zake ni nani. Hii kizazi kia watu ya TikTok hapa. Asharibika ba jeune. Mungu abariki tu ba jeune ya mkanisa njoo wangana sikia mahubiri. Bana nyamaza. Niko nakwambia ukweli. Kwa mtu akaiwa tu kwenu. Imani inacheza. Bale ba materialiste ba banaume bale. Lakini kama uko na nguya ya Nzambe, atona lambashi atakuitikia na ile bashi yako. Usijiue juu ya kuna lalaka. Aba wake kwe banalalaka banawaka sura yako, aba wake tabia, kuna wanajua tabia. Usiko unajiachilia sema na kwa mpole bongo yako. Aba wake tabia. Tabia inajulikana ndio mu bunyumba. Je corrige. Alors nalobi mabe. Aba wake basi nama najua kama uko na tabia. Bana waka présentation physique. Mimi na corriger ile blague wanasema sasa tabia njo bongo yako kuna mwanzo wa tabia. Bana waka weusi yako na wekunda yako na fierté zako au abezi wa tabia ni kitu kinaonekana sana unakosa ratio. Kama utatulia utasema. Tabia inajulikana sasa bwana anakosa lete reaction yako ndio tabia zile. Tabia inajulikana sasa anakuletea habari mbaya fiancé yako anatoka na kitonga. Reaction ndio tabia zinaanza kuonekana. Mtu hawezi jua tabia za mtu. Na atakuchumbia sasa uko mpole, hatuna tembea hivi. Unaweza kuwa kagara uko mpole japo uko mwenda wazimu nafasi mbla. Tia mkono juu. Acha nikwambie kwamba tabia au wake tabia. Ujiachilie tu utashangaa mwa dunia. Sukule ile sura tia katako ile mavirigile. Jikaze usukule makampala na marwanda kwa miguu yako. Jifunze kuvala mzuri, usiku unavala sanchere kila siku. Uko na changer manguo. Leo unaweza vala sanchere juu ya kutafuta wengine biko na esprit ya bunchere. Kuna siku ya kuvala samba pasteur, kutafuta na ba pasteur, ushanjake manguo. Usikuwe ku TikTok yako inaleta mafoto za bukaramusi tu. Kisha wanatosha foto wanatayonesha muyomba mwaiko mazizi. Yes. Kwa jina la Yesu katika kipande. Shanjaka tunataka panga manguo mwa hii kanisa kosa. Dimanche ya kwanza shibote majinisi. Marobe saa za Rosette hapa zile za Mkristo azali mwinda. Dimanche nyingine tunasikiana leo ni mini. Jusa utenda Europe usikie laani ba Europe. Sasa mini yako mamangu. Ile magoti yako usiku lake sitayabika hapo. Kuya jane. Dimanche nyingine. Tunaangalia salon complet njoo hii. Unaona salon complet. Kwa kuya mama kwa. Salon nini? Salon complet.
Couverture totale. C'est très bon. Huko bapapa banapenda vya vile. Siku ingine tuna kama iko na kafunga hapa kana kazi. Nani mwanafunga funga hapa sana? Sisionesha iko zambi kuya sini makuta zako. Nani mwanafunga funga mwili kuya hapa? Unasikia haya kuya? Fungula hayo basi kuya. Kuya. Huyu mwako niangalia na licho kuya kuya. Ngali mtoto kuya kuya. Okay. Basi kuya na ile kikwembe Mkristo azali mwinda. Niko nakwambia ni kweli, nishatafutia karso moja, nikamtafutia fie mkanisa, nikazunguluka ku TikTok yake. Bawili. Foto zote za kunishangaza. Nikakosa usiku mzima niko tafuta foto nitumie bwana walikuwa intéressé. Sasa mimi natafuta ingine asha kamatana na ba president ya chorale kama ba ndugu zake. Huyu ndio nani? Asasa leo ule. Haiko kila mtu njoo zikamatana na unatia na TikTok yako. Nangu ataia kama ni kakako. Fie mweko tafuta bunyumba na marché aende na kamata kamata mafoto na n'importe qui. Yo, kama ya. Okay, moya. So unaona changer couleur. Damu poro. Tosha tasa. Jackson mnafanya sasa ningia mchumba maombi sasa nafika kujoli mnatosha. Haleluya. Tosha tu. Alifunga kweli. Unaona kisi mtoto anapobashina kufunga kikwembe. Fungaka kikwembe ngufu sikia lavalia watu buchi mkanisa kila siku. Halo, niko nakufunza kitu kimoja. Kuna siku ya marobe. Hii ni culture générale nishamaliza fu. Mama kuya, sere kuya. Uko na change mimi ndio mimi nafanya marketing hata bafie mkanisa unaona huyu haya. Kama nituma hapa juzi fiancé ya jibi yako. Bwana si. Halo. Sema amen. Si mimi najisemeaka tu. Huyu fie wapata hapa. Angali bebe haikuambia kuolewa, angali bebe sana. Akaanza vala vala hivi kila siku hizo leo mwe kizazi hiki. Basi wanaume wa siku ni ziaka. Mu village ça va. Kwa tu wanaume tu iko tu pale niko na besoin mwanamke anaweza kuwa presentable. Niliita couple moja kubiro nikamwambia unaweza penda wanaume gani? Niambie kategoria ya wanaume anapendaka. Na biko na bwanake. Mimi nazipenda bwanangu anasema ni bwanake na fulani yule. Oh. Fiancé yake akaishia busika anajiacha. Haleluya. Huyu mkizungu sava. Lakini kama babake iko pale, huyu papa anaongea sasa. Kama huyu ni papa ni mshenzi, huyu ndio mwana jijaka. Kisha namletea sasa fiancé yangu njoo huyu. Si wale bafia mimi naona sasa naitaka ba karashika njoo hapa. Usiole wake na mtu mwenye anachunga decision kwa wazazi yake. Mtu anachunga njoo mali kwa baba yake, hapana decision. Pole sana uole wake na mtu anachunga babake aseme. Sister rudia. Mbona sirika? Haleluya. So unaona hapa anatia za Adventist. Très naturel. Anatia complet yake pa. Unashanja kama nguo. Usiko kila siku na image moja hivi. Siku na unaona mama iko Aisha anavala linete atakusuru. Jikaze siku moja kuvala ta linete au yakosea. Siku anajiachilia sema Mungu anajua yote. Hakuna mbia Mungu anajua yote. Amen. Sasa leo kama kuvala mzuri inakufanya kwa esprit ya Jezabel. Jezabel iko mtabia mbaya. Mtu anaweza kuwa anavala mbaya ni nabii. Niko na prophète Lovi wa Kongole mwana kwa Etazini. Anakuwa na Madrid nabii kupiga message au na mwenzake. Na huko mtu yuko na koti tu moja ya Sebeka haizi pata hata ndoto ya bongo. Sasa usiku na jije watu apparence ya nje. Itakuwa utakufa mbio. Haiko kila mtu mwenye anaandika virgili hapa. Inatepanda na culture mtu alikomala ndani. Mtu malizoka mkiltiri watu wanavala buchi biko mdamu depo alizaliwa kana kama wanazoea tu vile tuvala tumamini tu sasa tumachipuchikopo. Mtu alikomalia Masisi alikomalia akamia tamu vile iko na venta alionaka bikwembe ya mrefu akaona ya mfupi mahubiri ya leo aibu inaingia kanisani. Sisi tunakomalia kubiona hatuhangaiki yake tunaona c'est normal huyu anafanana na ule huyu anafanana na ule tushazoea. Nalobi mabe. Wasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sijui mimi nafika pale namna gani. Nimesema mbaya. Niko nakwambia vya kweli nishazunguluka. Juzi mwingine nitafuta foto yako, sitakwambia. Kwa vingine vinakufikia yako ulichumbia huyu ataka tu travailler kwa siri siri bila hata kusema. Natafuta foto nitumie.
Zungulu na jina mnashanja kana majina jina nini, nikaingia na Facebook yako usiku nikazunguluka ndani. Nikaangalia hamna hata foto mzima. Unaandika jina kwanza iko yako. Ndile nika scroll. Profile haiko yako, unatia mzungu ingine ya mapope kama hivi. Tiaka foto yako na jina yako ya tunajua. Kama ni mshayuma usitie ile majina za kishayuma zile, tia tu jina tunakujua. Nalobi mabe. Jifunze kushanjaka. Simama. Osona ni robe. Très simple comme jour. Bwana asifiwe. Tuone mwiko mbele yako. Simama. Usirike, sikujua usikie sirika seme ule baba yenu alisimamisha mkanisa. Botriko yake. Unishange baridi iko. Nimekutana mwanamke mzima ni wa kuvimba vimba mabarabara kila siku. Sema anatoka kusinga. Sema mtu anatoka kusinga kwa anacheka. Anakuwa na boga tatu. Eski ni pana ni vya bongo ni vya kweli? Si vile manabii. Uko mtu anatoka kusinga niko mkaramusi make ni ibandi. Mtu akatoka kusinga anapaswa kuwa na boga. Mungu sikuwa Mungu. Tunatarudia profesi za kutabiri unafunga macho. Usinione ile za zamani tunatarudisha kutabiri na macho unafungwa tu. Mimi naona mbele zako mimba mbili, kwa mimba. Msifungule macho, vendredi tutatumika macho inafungwa. Vendredi tutatumika nini? Tutatosha vitu, mnikumbushe. Msichune njo watu. Tutatabiri macho les yeux fermés. Oza Nzambe, Nzambe yaso. Vendredi ni mode aveugle. Tulikuwa naitumika zamani mode aveugle. We garçon, acha maovu. Mimi niko garçon. Ndio garçon spirituellement. Bongo yako uliniambia garçon physiquement. Vendredi rendez-vous. Unanielewa hata ni saa mtie vitu pembeni. Ile saa kutabiri tutatabiri macho fermé. Na tutatia mikrofoni kwa kila kinywa. Mnatajaribia Mungu. Haiko kumjaribia Mungu. Niko nabafundisha mkomale huduma kila siku. Je vous forme pour que mtoke wa nabii benye hawezi kupashisha mtu haya. Usikritike nabii akutabiria ambaye rudia. Pastor kama aliniambia aseme niko mimba ya simu ni japo ni ngali Maria mamake na Yesu. Utasikia kama ni Mungu alitasema nini. Roi Sauli ni mtu anapigaka ba jeune prophète vita. Ba Roi Sauli ni watu wanapigaka vita batajiri ya mpya. Ukaanza kuuzisha biashara banakuloga binaharibika. Na ukasema unatanza vala mzuri binacheza. Hautaingia makuru de graba na kuniga. Sasa David ataingia mkuru de graba, Roi Sauli alimfuatilia 17 ans. Esprit ya Saul tutakimbiza. Unaanza ingia mbaina Dubai binaharibika. Unatangia na wewe grand commerçant Burundi bana kuangalia eske unajulikana mwa hii shia bangapi walitafungula hapa kwa kase ulikimbiaka na vitesse de croisière. Unatangia mkibabi uanze uzisha viatu ya mama wanakupiga lwa mbavu. Wanakukimbiza msoko ya viatu. Ni esprit ya basauli wale, abapendake mwingine ne. Herode alitumika na ile esprit. Anasikia senani, asa Yesu nani mfalme, upe china mfalme, muue ti. Ndio maana ukutana unapata probleme capital yote nenda tunza magonjwa mjamaa au bana bapiga ku au soko ya viatu kadekwe na lungula au mjamaa yenu mnaingia kilio juu uombe. Esprit zile tutaomba au tutaomba. Esprit ya Herode ni esprit ambayo inawaka ba Jean Baptiste. Watu wanasema kweli. Watu wa kusema kweli wanabachukia sana. Esprit ya Herode ni esprit ambayo inawaka mahubiri ya ukweli na inasabotaka wapakale wa Bwana. Actes des Apôtres 12 tunaona wanafunga Herode, wanaua Jacques, wanamtia mprison na Pierre. Pierre ou Pierre tu mwalitemeza bilema. Herode mami mimi siko kule. Oh, mtumishi wa Mungu mimi sijue vile. Ni mtu wa kusabote watu wengine. Bana kuitikaka wewe mtumishi mzima. Lakini acha ile shetani iko mtu ile. Yesu ni Bwana wa mabwana, lakini Herode anamwambia mwambie yule Bwana ndamuonesha kisi nionesha mwenzake. Ce sont les esprits ya bakosa adabu. Unasikia bwanako anachama mamako mzazi. Mwambie nawe na kama mamako ndabapita. Mama uko unasema nani? Bernadette mamangu ndio niko nasema haya. Chinyi wote tu mchungu moyo. Ah, esprit ya Herode ayogopake na Jésus. Ayogope na Jean Baptiste asimkate kichwa yake. Hawakope watumishi wa Mungu. Watumishi walikuwa zamani mbiblia. Eske njoo watumishi wale.
Hapa njoo hapa, hapa njoo hapa jakazi hapa. Esprit ya Herode haikupake batumishi ya Mungu. Inasema n'importe comment. Hata mtu wake aye, nitoke pale. Si mwanadamu ule. Ish. Sumbue sumbue hatumishi. C'est papa Benjamin John ni sasa. Nimkulie makalanga. Okay pale. Ish. Herode banaleta kichwa ja banaikata. Yesu anamwambia mwambie ile mbwe ya ile niko nahubiri leo naendelea kesho. Sela kwenye mtumishi wa Mungu tomboka kwa mazabao hata limo wakati esprit za Herode ziko mkanisa za baimpoli. Bamokosa adabu ya wana adabu kwa batumishi yao. Sela mtumishi wa Mungu anatomboka anapiga na mikro chini. Yesu alitomboka akamwambia mwambie ile mbweha ya Herode ya kwamba leo mimi nahubiri injili na kesho nitaendelea. Siko Saule jamwe mlikata kichwa. Asubuhi ya leo Mungu atakupatia makali. Ule demai wako Mungu anasema ile makanisa zabo. Kila matapima kufungula kinywa juu ya maombi uko na kiaomba. Na kupatia 4 jours. Niko nasema 4 jours. Atafika atatafuta mumilima mumaombi na Mungu atanyamaza kimya. Kuna wafalme wa anga bana krea kama retard za prière. Bana kausha kama retard za nini? Unaomba maombi haijibiwake. Bana kuombea mwaka mbili, nishaenda kuikobo, nishaenda wapi? Mareponse haziko zinakuya. Daniel alikuwa victime wa ile mama. Mungu alimtumia jibu. Juma unalotaka usiku na franga mikono. Unafika mkanisa manabii munane, anza shukuru mtoto wangu. Na wapi kule lote. Unafika mbarabara mtu makujue. Mimi naona mama kui hapa. Anza shukuru Mungu. Na ulilota kweli. Na nikomaa zionekane kimwili. Ni maesprit zinazuizaka majibu zisivale mwili. Usiatake kama profeti kama inakawia kuko ma puissance za anga zinazuiaka majibu, mabariere. Haleluya. Kuna puissance zinakrea kamirimiru na kwa Mkristo wa manunguniko. Depuis tunaanza toa, depuis tunaanza tuombea. Esprit ya Jezebel, ya Herode ya anga inakrea kama mtu glutoneria kukula. Ya mwisho ni esprit ya mai, mfalme wa mai. Banakrea tieder kiroho. Nguvu za kuomba zinakushinda kwa Mkristo wa baridi, mtumishi wa baridi. Hauna upako. Unakuwa mjakazi wa ovyo. Unajua mjakazi wa Mungu alitoka kwa maombi, ukagusa mtu. Ule mtu anapaswa tetemeka puisque uko circuit ya Mungu. Mjakazi ukagusa mtu anazania kwa sababu vile mamake ndio kaongea naye. Wewe unabeba moto ula ukagusa mtu haiko asema unataka angusha par force. Est-ce que sasa tunaongelea kwa mazao na kule nyuma nguvu za Mungu hazikubanaki? Unaona mtu anasantiri kwa sababu vile ni muyomba ndio kwa mkarese. Unapogusa mko na mademo zinapaswa sentir qu'il y a un corps étranger. Siku kuna na vitufukutu ya Mungu. Sema amen. Utabiria mtu unazania kwa unaongea naye. Niko nasema hivi. Siakataa, siyasema sauti ya makali. Alo alo. Sasa kwa kutabiri usikie kufia mwaya. Yaka hivi. Micro bafle tunazipiga kajua ya kuchemsha karama, n'est-ce pas? Mais usiku natega sikio yako isikie kufia maombi. Mwanangu, mwanangu. Ile ni sikio yako itakufa ile kwa itega bana vile vile. Tia tu mkono hivi hapa. Unasikia? Nalobi mabe. Bafle ziko zinapiga utasikia. Narudilia hivi. Sasa biko nakutabiria mlisikia haute voix. Tempa yako. Usikufie muhaya. Sawa? Wewe niko nasema funga mjakazi, mtu akafunga lisikio hakatale unabii, iko asikia ndio nieleweka eh? Wakia na ile masikio za kulumaluma kila funga masikio tia mkono hivi, haiko kukatala unabii, lakini sauti ya nabii iko makali sana. Sasa tutakata instrument ndio mtakuwa mnatabiria haute voix. Mjakazi unakwazika. Sina wewe masikio yako inalumaka. Halo halo. Si vile bwana Adolf. Amen. Eh? Alléluia. Je vais terminer en disant ceci. Esprit des autres utazikimbiza zinacrea ka relation froide. Na mali usikie pale. Uko na relation iko froide. Uko na bwana mehauye kama anaitika kama anakatala. Uko na mtu anakuambia na kutumia franga, oui, iko monsieur oui lakini hata exécuter. Unaishi na vitu vya vile. Unakutana na watu wanakuambia ka ça va ça va. Vraiment wewe njoo wangu, wewe uzao ngawa motema. Siku gani utakuya haizi kwambia. Ni esprit des eaux zinafunga mtu anakuwa baridi. Unaweza hubiri watu kwa kuangalia hivi. Amen. Esprit des eaux zikawafunga kuna kusema hata amina. Tunataka iko kuangalia. Masomo ya watoto tunatalipa bwana kwa kuangalia. Nifanye hivi basi. Nifanye hivi. Esprit ya mai unielewe mzuri, merudilia na randaka mtu anakuwa tiède. Na randaka mtu inanuae kila kope ya mzuri inaweza inanuae. Yani relation inakufa na kuna réparation.
Bunyumba inakufa puisque mai bakatupa kitu mai ikionekanaka. Mtu mnaweza kusana na mtu hata lendi lendi ngine mnarepare, lakini wewe hapana, esili na bukakazana na kufa wale alikuwa anakusaidia. Ndio esprit zinaingiliaka kitu kinataka kusaidia kinaharibika. Hakuna reparation, mwanafuatiliwa na wafalme wa maji, televizio ikakufa isipata reparation. Gari yako ikagongwa haizikuwa repare. Mtu wa baraka mkakosana naye hawezi kupardonner, siwezi. Ni esprit nazamishaka kila kitu kia mzuri. Leo tutapambana nazo. Inarandaka bwana mwenye hata jidetermine. Uko na bwana huyo hata position yake. Hawezi jua anakuwa na franga ngapi, hawezi jua kama hivi nyuma au yeye kama uko bikia ngapi. Ushabisikia kosi kwa wengine. Uko na fiancé 7 ans vraiment 5 ans. Na iko na franka, mais esprit ile inamfunga asijifungue. Leo tutaikimbiza katika jina la Yesu. Aha, inaranda kama promesse stérile des personnes serpent. Esprit des eaux zinafanya watu esprit serpent. Watu banafiki. Uko na mtu yuko anakuchekea kumbe yuko anakukulia pembeni. Esprit des eaux ile puisque nyoka ule madame mai inafanya watu wanakuwa mikia. Unaona anakuwa na mai, anakuwa mkia madame mai. Anaranda kama mtu alikuwa na akili anakuwa mwisho kwa masomo. Mtoto alikuwa anaweza masomo anashindwa. Ile esprit ndio kazigusa ko na ukomo na gonjwa fièvre. Kila mjakazi mtumishi ukimaliza deliverance unagonjwa kama magonjwa ya fièvre juu ya ile maesprit zinakuwa makali. Zinasababishaka kwamba bwanako anapenda sexe sana au bibi yako. Donc infidélité exagérée. Donc kama huyafanya relation sexuelle tu te sens comme si hauko mdunia juu ya nini zinapenda vitu ya vile. Leo tutakufungua nazo. Nani aseme amen? Haleluya. Mungu atubariki, amen. Usisahau kama vendredi ndakusia partir les rois terrestres. Roi terrestre mfalme wa budongo anakrea watu kukuchukia. Hivi kuchukiliwa unajitiatia kubatu habakutaki. Kwako unaitwa nani ule? Kulikuwa mfano walikuwa wanasemaka zamani. Sio unajitiatia kubatu na watu wampende. Kameleo. Nini? Nyongolo mpenda watu na watu. Au yaviona vile? Ile ni wafalme wa bulongo ndio wanafanya vile. Hata unajulikana unaenda kulomba kazi, wanakuima wanapatia mwingine. Ile esprit zina créa kama injure publique. Mtu anaweza kutukana kitusi na meza demo au kulaki. Wafalme bale ina créa enterrement en chaîne mfamilia watu wanaanza zikwa mblongo. Ina créa esprit ya vagabondage. Unataka fungula kazi hapa banakufukuza. Unahamia hapa baira anajenga nyumba yake. Unahama unaweza hama mwaka mmoja difwa. Ni esprit ya mfalme wa udongo. Ni mafundisho za watu wakubwa zina nakupatia tu uziprofitile wewe unaandika kako. Ina créa watu kuendea kwa madawa. Watu kamata bulongo ya chini ya miguu yako bana kulogea yako. Watu wanaweza angalia kulipita wanakamata kiamvuli kyako tu unaona mtu anakupiga foto na anaenda naye. Ina créa watu ombe na wazimu. Nasikia mjamaa mshakome na wazimu. Kama uko hapa mjamaa uko mwenda wazimu hiyo kama ni wafalme ya budongo, bali kusabu budongo bakaisemea yako au mchanga. Ninaharibisha maisha ya watu pale. Ule mtu mwenziko pale na kwa mwisho na kile kama batu yenye buchuruza hizi itika. Buchuruza hizi itika kwa mtu mwenye mfalme wa budongo. Sikia lani budongo se tanke bulongo itaishi kila kwa fulani hizi kanyaga bulongo ikuwe rouge, ikuwe moshi kwake. Unasema mimi nataka tosha restaurant kama Temboni nipeleke ILPGL binaharibika. Unaitosha pale mimi nataka fungula restaurant Uvira binaharibika juu balikulogania ku planet Terre. Asubuhi ya leo utasaidiwa leo. Tangazo la kwanza, Yesu ni mfalme wa wafalme. Tangazo la kwanza, Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mfalme wa wafalme. Meme si baliloga hata logola leo. Sema je suis roi. Simama. Sina wakati ya kuimba, niko tu droit kwa maombi, niko na hamu ya kuomba mwa 25 minutes. Haleluya. Leo utavala casquette ya Moize. Moize alienda comme roi mbele ya Farao. Leo utakuwa Samsoni, utakata makamba. Leo utakuwa David, utaangusha Goliath leo. Haleluya. Barua malefike leo watasikia habari yao. Il est bon de louer Dieu. Alléluia.